Mashabiki na wanachama Young Africans ambao wamejitokeza hapa. PRIVALDINHO, mkuu wa msafara, hebu tupunguze kidogo mziki alafu tupige maneno. Sasa hivi mko Mbeya hapa Uyole. Vipi bana?
Nafurahi tumefika hapa. Klabu ya Yanga ni klabu inayojali. Kwanza tunaanza kujali kuanzia wachezaji na tunajali mpaka mashabiki wetu. Hapo Uyole tuliwahi kupita Kilinet kwa ajili ya usajili wa wanachama. Leo tumepita tena kuwasalimia. Tunajua tuna safari ya siku mbili, lakini tumeona lazima tupitie ndugu zetu tujue hali zao zinaendeleaje. Hiyo ndio timu ya wananchi, timu inayojali zaidi wa kile kitu ambacho furaha na heshima mashabiki wake. Umeona watu wameacha shughuli zao. Haiwezekani shabiki akatoa 700,000 akatumia muda wake siku mbili kwenda Kongo kwenye mechi ambayo tayari timu imeshafuzu. Kwa hiyo unaweza kuona thamani ambayo mashabiki wanaipa hii klabu. Ndio maana sisi vile vile kama viongozi au kama klabu tunarudisha thamani hiyo hiyo kwa matawi mengine ambayo yako mbali kama tulivyotembelea siku ya leo. Yeah.
Mwamko wa mashabiki na namna ambavyo wana vibe wameonekana hawajachoka kwenye safari. Hii ina tafsiri gani ambapo mnahamasisha nyie kama viongozi?
Mwamko wa mashabiki ni mkubwa. Umeona gari ile, mashabiki waliokuja wengi. Naamini wako wengi ambao walitamani kuja lakini kutokana na muda na majukumu mengine mbalimbali, tunaheshimu kila mmoja kwa nafasi yake. Wale ambao wamehamasika kuja tunawapongeza na tunatambua mchango wao. Kikubwa ni kuzidi kuwahimiza mashabiki wetu katika mchezo unaokuja. Tumesema na tumetangaza rasmi, Kongo tumeenda kuchukua vumbi tarehe 16. Kuna mtu tuna shughuli naye, kuna mtu anakuja kushughulikiwa. Nani? Kuna mtu amesema anamsikia Mayele. Si umeelewa bana? Na Mayele amesema naye amesikia akimzungumzia. Sasa tutakuja kuulizana nani kamsikia mwingine.
Kati ya Mayele na wanasema amemsikia Mayele.
Nasi tumemsikia.
Vumbi linatumika siku gani?
Tarehe 16 litatumika tarehe 16.
Kongo au hiyo siku?
Tutakuja kulipaka pale uwanja wa Taifa.
Pale pale.
Baada ya kutoa dozi Kongo, uwanja wa Taifa tutaenda kupaka vumbi. Kuna mtu tunamshughulikia tarehe 16 mwezi wa 4.
Mechi hii mnaenda kumlipia yoyote kisasi?
Ndio. Sisi kama taifa hatuwezi kuona Watanzania wenzetu wanadhalilika alafu tumekaa kimya. Tulilipa kisasi juzi kwa Waarabu wale. Si unajua sisi tukimwona Mwarabu tulikuwa tujui. Sisi tulijua wale Raja. Unajua kila Mwarabu anakuja sisi tunajua ni Raja.
Nimesikia Yanga na Waarabu ni vitu vinaiva kwamba Mwarabu yoyote mnamshughulikia.
Tunashughulikia, tumemshughulikia Monastir, tumemshughulikia Club Africain. Ndani ya mwaka mmoja unashughulikia Waarabu kutoka taifa moja. Unashughulikia kisawasawa, mmoja amemshughulikia wei, mwingine nyumbani. Na kuna mtu aliyewahi kwenda huku Kongo, yeye akapakiwa vumbi, akala bao 4. Tuenda kumlipia kisasi.
Mnamlipia. Japo taifa mlianza.
Taifa tulianza lile. Sasa tunataka ya ugenini.
Ya ugenini sasa hivi.
Tunataka ya ugenini.
Safari hii mmedhamiria kwenda kufanya kitu gani Kongo kama Young Africans mkienda kwenye mchezo wa mwisho, na pia nasikia target ni kumaliza kwenye nafasi ya kwanza kwenye kundi lenu?
Sisi hatutaki kumaliza wa kwanza eti tumkwepe anayemaliza wa kwanza. Sisi tumewaruhusu wao wachague mpinzani wanaomtaka wamlete. Sisi hatuna sababu ya kusema eti wote tunataka tumalize wa kwanza ili tumpate hapa. Wachague yoyote ambayo wao wanamuona wamlete. Hata ikiwezekana kule ligi ya mabingwa kama anaweza akamtoa mtu kule ambao wanamuona wao ni jeuri.
Ligi ya mabingwa Priva.
Wamlete. Wamlete.
Well, watu tunasema anachosema Priva ligi ya mabingwa.
Namsikia. Sasa wewe Young Africa una wasiwasi na wapi? Wapi una wasiwasi?
Akaona mbishi.
Sisi tumeweza kucheza mpira ugenini, tunacheza mpira, tuna possess, tunashinda, tuna score.
Okay. Ngoja tuongee taratibu. Si unamjua GSM?
Sisemi namjua.
Amesemaje leo? Jana, ilikuwa jana eh?
Nimesikia akisema tu Yanga bingwa.
Kwa hiyo unabishana naye?
Sasa bingwa kwenye michuano ipi?
Bingwa michuano hii tuone
Kila kitu.
Amesema Yanga bingwa.
unabishana na bosi ujue huyu.
Hatuwezi kuvuliwa ubingwa sisi.
Uone wewe unabishana na bosi wewe.
Wewe inawezekana ndani ya mwaka mmoja unavuliwa ubingwa mara mbili. Haiwezekani.
Kwa hamtaki kukubali hicho kitu.
Tunaenda kuweka heshima Kongo. Hatuitafuti nafasi ya kwanza kwa sababu tunamkwepa mtu. Tunataka nafasi ya kwanza kwa sababu sisi tuna timu bora. Inaweza ikatokea, unajua kuna wakati ndege anamnyea mwanadamu, hatusemi amemlenga. Bahati mbaya. Hiyo ndo football kama ambavyo ilitokea kwa wale Al Hilal. Lakini kimsingi tunachokiamini sisi tunakwenda kutafuta matokeo na tunaamini kwamba mwaka huu ni mwaka ambao tunaliheshimisha taifa. Sio, umeelewa?
Umeelewa?
Tunaheshimisha taifa ndani ya uwanja wa Mkapa na nje ya Mkapa.
Ah, sikia baridi hakuelewi huyu. Hakuelewi.
Alafu anaelewa.
Unaelewa? Unaelewa? Sawa sawa.
Alafu nimeona kwenye Insta ya Mayele kama kuna kitu naye alikuwa anakidhamiria, ameandika kwamba amemtagi Haji Manara na engineer, afu akaambia hivi bosi ameenda nyumbani kwetu. Kumbe Bosi ameenda.
Yupo, yupo, yupo.
Lolote linaweza kutokea kule.
Bosi kwa nini ameenda kwa kina Mayele?
Na sisi tukaposti kwenye ukurasa Yanga, bosi ameenda, atarudi na nani?
Alafu tukikasirika, ngoja. Ndio. Wewe unajiulizaje?
Nikasirika.
Tunarudi na mtu. Tunarudi na mtu.
Wewe jua tu kama bosi ameenda. Ameenda Kongo, bosi mwenyewe.
Sasa sisi sikilizeni.
Atarudi na nani?
Nyie chagueni tumchukue nani kule. Kwa hiyo pangeni. Unajua waandishi wa habari mnachambuzi, mnachambuaga ile, mnaangalia sijui mnaweza mkamsajili huyu, mnaweza mkasajili huyu, mkimbie huyu kama alivyojadili mikimbio ya Musonda.
Bosi kaenda na kibunda. Musonda. Sasa hivi nawaibisha mikimbio.
Musonda kawapa Musonda kweli kweli.
Mikimbio ipo kwenye nyavu sasa hivi mikimbio. Imekimbia mpaka kwenye nyavu.
Alafu mlivyo sifa wananchi mkasubiri watu wafuturu afu mkamwongezea mtu mwaka.
Alafu sasa si umeona yule aliyekuwa pembeni yake yule.
Kiungo chuma Mudathir haya.
Hivi nani yule? Mnasema sasa hivi wazungu.
Yule wakala na wachezaji wakubwa yule. Yule unajua sikiliza, yule wachezaji wa Manchester wanamtafuta yule wakala yule.
Wazungu tu.
Mpaka ule beki wao Manchester United timu yake na Ally Kamwe.
Wanamtafuta yule wakala.
Kadi za wanachama zinahamia Kongo sasa.
Tuna watu zaidi ya sema una akili sasa wewe binti. Sikiliza. Inabidi tumfanyie jambo na akili.
Mpe jelo.
Kati ya waandishi ambao chukua, kati ya waandishi ambao wameuliza jambo la msingi.
Mpe jelo.
Bosi, Yanga amenipa jero bosi.
Yanga nani unataka kusema Yanga?
Yanga amenipa jero bosi.
Sema Yanga.
Ndio hiyo imebaki na nili, suli kote ile kule ndani.
Bosi, Yanga amenipa jero kweli.
Kwako hiyo.
Chukua jelo hiyo.
Sawa, mimi nashukuru.
Katika mambo ya msingi ambayo umeuliza ni, unajua mara nyingi waandishi mnaweza mkaja mkauliza target zenu ambazo mnataka, lakini pia kuna target za maendeleo kwa taasisi. Tuna wanachama zaidi ya 50 Kongo. FC Lupopo tumeambiwa wako wanachama hivi zaidi ya 150 wanataka kadi za wanachama. Pale ndani kuna mashine ya kuchakata, kukoboa na kusaga na kutoa kadi za wanachama. Tunayo pale ndani mashine. Hiyo mashine ni Yanga pekee Tanzania inayo mashine. Kama kuna timu ina ile mashine, naacha kazi Yanga. Kama kuna timu ina ile mashine, naacha kazi Yanga.
Ina mashine ya kukoboa, kuchakata,
Kazi Yanga.
Na kusaga kadi za
kukokotoa na kusaga kadi.
Kwa miundombinu mmebeba.
yaani ukienda saa hiyo hiyo. Sisi sio kama fundi nguo, si ukienda unaambiwa sijui bwana nguo yako itakuja. Ukifika pale kadi yako unaipata hapo hapo. Unasaga mahindi hapo hapo unaondoka.
Watu wameuliza kwa nini wamedhamiria kuvuka mipaka ya Tanzania.
Tunaitwa Young African. African. So Young Tanzania, no, no, no. Young African. Yaani Afrika yote hii ni mali ya Yanga.
Sawa, tutazungumza mengi huko baadaye.
Asante.
PRIVALDINHO kuambia kwamba wao ni Young Africans wanakwenda kutoa kadi za wanachama huko Kongo. Mashabiki wanawasubiri pale Lupopo, lakini pia Kitawaka katika uwanja ambao watashuka dimbani dhidi ya TP Englebert Mazembe. Hawa ni mashabiki na wanachama Young Africans ambao wanapiga picha kwa namna moja ama nyingine. Vibe linaendelea hapa, lakini kama ambavyo unawatazama walikuwa Uyole Mbeya. Hawa ni mashabiki ambao wanakwenda kufanya balaa kule Kongo, wanakwenda kuliamsha vibe moja kwa moja. Mwalimu Yanga, mbona umekaa kinyonge? Njoo bana hapa, vipi ndugu yangu?
Hapa ndio Uyole. Yaani Mbeya kuna vitu viwili. Kuna Uyole na Tunduma. Tuko Uyole. Hapa ndio tai kubwa. Simuona maji haya? Simuona maji haya zei? Hawa ni watu wa Uyole. Kuna tajiri mmoja kaambia kunywa maji haya. Sasa tunawaambia hivi, watu wa Tunduma, watu wa Tunduma, tunatoka Uyole na kuja Tunduma. Tunakuja hapo kukichafua. Hii ni safari mdogo mdogo mpaka Lubumbashi Kongo. Yaani safari hii na baraka hizi ni kwa ajili ya kwenda kumuua TP Mazembe mara mbili mfululizo. Tunawaambia Watanzania tunawaambia kuna mambo matatu tunaenda kufanya kule Mbeya. Kuna mambo matatu tunaenda kufanya kule Kongo. La kwanza pointi tatu. La pili kutetema. La tatu tunakuja na vumbi la Kongo kwa ajili ya tarehe 16. Kuna mtu tunataka tumshughulikie.
Alafu hapa lilipo hili tawi, karibu pia pale kuna tawi la Azam FC. Si umeliona?
Azam nimeona timu ndogo. Simuona mashabiki, timu kubwa ndio hii hapa, mashabiki umeona wote wamekaa hapa. Hii ndio timu kubwa bwana.
Piga picha pia pale.
Piga na pia picha.